Mikono. Ukishaambiwa shusha mikono, unashusha. Haya, wa hospitali mpe microphone.
Njoo. Sogea hapa.
Sasa hospitali wanatibiwa wote, wakina baba na wakina mama. Mwenyekiti, niangalizie muda.
Simama hapo. Simama tu hapo.
Haya, msikizeni dada yetu.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Neema Bernardo. Mgogoro hospitali tunahangaika sisi mheshimiwa. Watu wanaenda kujifungua, lakini tunaita manesi wanasema zaa tu, afu tukiwaambia nataka hela. Mimi tena kinachoniumiza mheshimiwa, wafukuza mheshimiwa, uliza kina mama wanaenda kujifungua hospitali tunaumizwa.
Hospitali gani hiyo?
Ni ya Kahama hii.
Eh? Wanataka hela? Haya, taarifa nilizo nazo, mkuu wenu wa mkoa na mkuu wenu wa wilaya wameamua kushughulika na watu wanaofanya ubadhirifu. Niwaombe, na nimeona jana nadhani. Haya, labda mkuu wa wilaya aje hapa mbele atupe majibu ya hapo, sawa? Haya, mkuu wa wilaya njoo tupatie majibu.
Kahama oye! Mheshimiwa Katibu,
Hilo bango shusha tu kidogo ili watu wa kamera wasipate nafasi ya kupata shida.
Mheshimiwa Kiongozi, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kumjibu mwananchi wetu huyu ambaye hakika ana uchungu sana. Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kwenye hospitali ile ya Kahama Manispaa, na hatua za kwanza ambazo tulichukua ni kusimamisha baadhi ya madaktari na wasaidizi ambao ni wauguzi. Tumeshawasimamisha, lakini hatua ya pili ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba aliyekuwa DMO wetu wa wilaya na mganga mfawidhi wanatupisha kwenye wilaya ya Kahama. Kwa hiyo hatua tumeshazichukua.
Hapo sawa eh? Hatua hiyo inatoa taswira kwamba serikali yenu imechukua hatua na inajali na isingependa kuona mnaendelea kufanya nini? Kuhangaika, si ndio? Haya, niwape pole, lakini mimi na imani kwa upande wa serikali, wale watakaobainika kwamba uzembe wao umepelekea kupoteza maisha ya watu, hasa wakina mama, katika huduma zao za kupata afya kwenye hospitali yetu ya Kahama, tunaiomba serikali ichukue hatua, wasiishie tu kusimamishwa kazi au kuhamishwa vituo. Tena hao hawastahili kuhamishwa vituo. Wakibainika, maana yake lazima hatua za kinidhamu zinazosimamiwa na maadili ya uuguzi zifate mkondo wake, si ndio? Na mambo mawili mniruhusu. La kwanza, hapa mlipo mmepambana wewe mpaka hali ya hewa imebadilika. Mmehakikisha jua linapungua, tunapata upepo, ili nijisahau niendelee kuongea na nyinyi. Nimewagundua ujanja wenu. Aya, mpe huyo mwanaume. Hii hapo microphone hapo.
Aya. Mheshimiwa Mwenezi Taifa, naitwa John Kiganga, diwani mstaafu wa kata ya Bulyanhulu. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua na kutambua kipaji chako na uwezo wako. Mimi nilikuwa diwani 15 2015 2020. Niliibia hela zangu benki, niliweka milioni 36 CRDB pale, ikatengenezwa mipango kwa sababu ya muda.
Ikatengenezwa mipango, pesa zikaibiwa mle benki. Nimehangaika, viongozi wote wa wilaya, mkoa, tulikaa na kamati ya ulinzi na usalama na yule aliyokabidhi ofisi kule Dodoma, ikashindikana, akasema haya mambo sasa hivi ni mahakama, naweza nikashtakiwa na benki. Basi nilienda nikaona Dar es Salaam wakurugenzi, nimeona MD wa CRDB hakunipa ushirikiano, nikamwona assistant Judith Rugezi akanikabidhi mtu wa wale wa Forensic, lakini yule mtu hakunipa ushirikiano, Mr. Mloso. Mr. Mloso ni Dar es Salaam kipindi hicho, kumbuka ni kwamba bado diwani na majukumu ya kiserikali, ukienda mara kuna Mwenge mara nini, unaenda Dar es Salaam unarudi. Kwa hiyo ilikuwa inashindikana, nikimfuata Mr. Mloso anambia nimetumwa Dodoma, nimetumwa Mbeya, inashindikana pale.
Una namba yake?
Mr. Mloso namba yake ninayo, samahani, namalizia.
Haya, ngoja.
Nikamwona mkuu wake security, bosi ndo akaniambia hivi,
Ngoja. Mzee, una namba zao?
namba zao wote wale wa Dar es Salaam.
Haya, wapigie simu hapa sasa hivi.
Nikupe?
Wapigie hapo simu yako, mimi nitaongea nao.
Haya.
Wewe mama wa shida gani? Hebu mpe microphone mama.
Nyumba yangu wameing'ang'ania. Mheshimiwa, ninaomba unisaidie, ni miaka mingi nimeteseka. Mama mjane, mume wangu amefariki, alipata ajali hapa Kahama. Mimi nilikuwa ni mojawapo waathirika wa sekondari.
Niambie shida yako nini?
Shida yangu ni nyumba yangu, wameniambia afisa wanikatea hati. Waliponikatea hati sasa hivi wananikimbia. Hata mkuu wa wilaya makamu wake alinifukuza ofisini. Anasema we mama, sisi hiyo nyumba ni wapangaji wako. Wakati wale watu baba ni wavamizi tu, walivamia eneo langu, wakavunja vunja nyumba zangu, wakajenga nyumba zao. Baba, mimi nachotaka tu limoja, uniondolee hao watu, maana mimi nahangaika na watoto wangu wameshinda hata kwenda chuo.
Ah, twende taratibu tu. Ukiongea hapo kalia, utanipa nafasi ya kutokutumia akili, nitatumia hisia.
Nisaidie. Nisaidie, nisaidie baba.
Wewe niambie, una hati ya hilo eneo lililovunja?
Nina hati ya kwanza ni hati miliki ya halmashauri ya mji.
Haya, afisa ardhi njoo usome hizi document.
Yes. Yes.
Haya, naomba jambo moja, naomba mnikubalie hivi. Naomba mnikubalie jambo moja. Hawa watu wote walioko hapa, hebu mpe the document mtu wa ardhi azisome. Ya, sawa. Haya, mama pia utuambie jina la mtu aliyekuambia usimsumbue kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Alikuwa na, sikilizeni basi. Sasa yule anaongea, mimi siwezi kujigawa jamani. Mpe microphone hapo afisa ardhi asome.
Ni sahihi.
Sasa abadilishe tu. Kwani kuisogeza kamera kwa shida gani?
Mheshimiwa Mwenezi,
Haya, nakusikiliza.
kiwanja chake kimevamiwa, kuna mtu amejenga. Mara ya mwisho tulimuelekeza aende baraza la nyumba akachukue notes ili yule mtu apewe notes ya kuondoka kwenye kiwanja chake. Na baraza la nyumba alifika, sasa hajatupa mrejesho nini kiliendelea.
Haya mama, tuambie ulivyofika kule ukaambiwaje?
Nilipofika baraza la nyumba kwa mwenyekiti wa wilaya hii, akaniambia mama, yani mimi hapo sina mamlaka ya kukuandikia barua kwenda kwa jaji, wewe nenda tu kaombe oda kwa jaji. Nikamuuliza nitaingiaje mimi kwa jaji pasipo na barua? Akasema mama, mimi nimefikia kikomo. Nikawa nimerudi tena kwa Dasi. Dasi naye akasema we mama, umeshatuchosha. Kwanza kila siku we uko hapa, sisi hatuna mamlaka ya kuandika barua kwenda kwa jaji. Huyu huyu
Dasi, ngoja ngoja. Dasi wa wilaya ipi?
wa wilaya hii baba.
Dasi yupo?
Maana alinituma huyo mama mkuu.
Ah, subiri, subiri. Dasi yuko wapi? Asa, habari yako bwana?
Nzuri.
Naitwa Makonda.
Ndio.
Habari za Dar es Salaam, Dodoma?
Dar es Salaam bana.
Huyu mwananchi ametoa taarifa kwenye mkutano wa hadhara kwamba alileta malalamiko kwako juu ya kupoteza kwa fedha zake zaidi ya milioni 30.
Ndio.
Na nyinyi mlipewa jukumu la kufuatilia kuona wizi uliofanyika kwa njia ya mtandao au kwa namna nyingine ya kibenki. Majibu yake yakoje?
Sijaelewa ni wapi, labda kwenye mtandao wa nini?
Nimetumia simu yake nikiwa na maana ya kwamba yeye ana namba ya kwako. Anaitwa John Kiganga, ni diwani huku Kahama mstaafu.
Ndio ndio nasema mtandao ni wa benki, wa Voda au wa nini?
Kwa hiyo hiyo kesi ndio naisikia.
Naam?
Hiyo kesi ndio naisikia.
Ndio naisikia, yani sina uhakika kama ni ya wapi labda.
Aya, basi haina shaka utasikia tena. Ngoja John akusimulie, alafu tukibaini ya kwamba unaijua na utupe majibu tutachukua sisi hatua.
Haya, asante. Haya, asante.
Simulianeni hapo muelewane, alafu atupe majibu. Wewe ongea naye tu hapo. Tumalize ba. Hakuna furaha. Sikiliza basi. Wewe utajisikiaje kama umesema jambo lako hujapata majibu, anasikizwa mtu mwingine? Subiri basi tumalize hilo jambo kwanza hapo. Kwa hiyo afisa ardhi mnakiri kwamba hilo eneo la huyo mama.
Ndio. Ni sahihi ndio.
Eh? Huyo mama ni miliki halali wa hilo eneo.
Ni mmiliki halali wa eneo hilo.
Dasi yuko wapi? Hayupo. Dasi hayupo. Ah, simama pale. Mbona watu wakuita unahangaika hivyo, ulikuwa wapi? Kaa pale. Dasi yuko wapi? Eh? Hayupo. Yuko wapi? Mbona simu imekatika?
Amesema amekata.
Eh.
Amesema atakupa majibu Jumanne namna ya kufanya kwa sababu huyu ndio chief security.
Kwa hiyo umelizika.
Anajua.
Umelizika.
Hapana, hapana, sijalizika.
Awe ndio ananiambia Jumanne. Sasa Jumanne Kishimba au Jumanne?
Nimemwambia uongeze. Jumanne amesema.
Siku ya Jumanne. Haya, shika kwanza simu yako. Dasi hayupo.
Hapa ni msaada.
Haya, mama tufanye hivi.
Alafu baba, kuna jingine.
Mama tufanye hivi.
Wamevunja na nyumba zangu ambazo zilizokuweko.
Mama sikiliza basi.
Sawa baba.
Mama unatia huruma.
Watoto wangu wanahangaika baba, hata waendi shule, wamekaa wanakaa nyumbani watoto wangu.
Mpaka naogopa. Tufanye hivi. Sikiliza basi. Mkuu wa wilaya huyu hapa. Na kuachia mkuu wa wilaya. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama. Anaenda kuwaondoa. Nyinyi watu wa ardhi, mpeni taarifa mkuu wa wilaya juu ya haki za huyu mama. Kama mnatuambia hiyo ardhi ni ya kwake, kiwanja ni cha kwake, lazima tulinde hati tuliomilikisha huyo mama, si ndio? Haiwezekani mtu ana hati zake, ana dokumenti, kwa sababu ni maskini, wanabomoa nyumba zake afu wanajenga nyumba zao. Sio serikali ya Dr. Samia. Sasa Kahama